Insha Allah. Unajua, katika utafutaji wa riziki ni vizuri sana kutoka kwenda kuitafuta riziki. Mmoja katika maneno ya busara anasema, waludu fi ardhihi naw'un min alhatab, ya kwamba mti kwa sababu tabia yake ni kusimama sehemu moja kwa siku zote, basi tunaita ni aina ya kuni wakati wowote. Kwa hiyo kutoka kwenda mahala kumove kutafuta ish ni katika jambo la busara, ni katika jambo bora sana, na mambo yanaweza kwenda vizuri katika hali za namna hiyo. Karibu karibu.
Karibu. Shekhe, hivi kweli huu ndio binadamu kweli? Mdogo wangu mimi ananiharibia kazi. Kweli zama zimeharibika yani. Zama zimeharibika shekhe. Zama hizi tulizonazo si sawa na zile zama walizokuwa nazo wazee wetu. Wazee wetu walipendana, wazee wetu walitunzana, wazee wetu waliheshimiana. Leo hii mdogo wangu anakuja kuniharibia. Ama kweli zama zimeharibika.
Sasa shekhe, hata salamu shekhe wangu nafika tu moja kwa moja.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Samahani shekhe wangu. Wallahi majanga ya dunia yamenikabili, ndio maana kwa hivyo. Samahani jamani. Shekhe, mimi mdogo wangu kweli, mdogo wangu na kuniharibia mimi kazi. Ndio maana mimi nalalamika na zama. Zama hizi tulizonazo ni zama mbaya kabisa yani. Mimi ananiharibia kazi yangu, nimempeleka kwenye kazi nzuri kabisa yani. Mdhamini ni mimi. Na bosi amenitaka mimi ndio nimtafute mtu ambaye anaweza kutunza mali. Nimemchukua mdogo wangu. Leo hii mdogo wangu anaenda kuharibu, mimi inakuwa ni sababu ya kufukuzwa kazi. Kwa nini ananifanyia hivi? Mbona zama za wazee wetu haikuwa hivyo? Mimi sijapata kumuona baba yangu amegombana na baba yangu mdogo, na wala sijawahi kupata kumuona baba yangu amegombana na baba yangu mkubwa, kwa sababu walikuwa wanapendana na kwa sababu zama zile zilikuwa zama za udugu. Mimi simuamini mdogo wangu, dada yangu, wala nani yangu mwingine yote yule.
Ndugu yangu, katika busara ambayo nataka nikupe ndugu yangu, na hili uweze kulielewa kwa ufasaha mkubwa kabisa. Tunasema nuibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana wa nahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajjana walaysa dhi'bu yakulu lahma dhi'bi wa yakulu ba'duna ba'dan ayana. Hebu sikiliza vizuri haya maneno ndugu yangu. Tunasema nuibu zamanana wal aibu fina, tunazipa matatizo, tunazipa dhiki, lakini kadhalika tunazipa mabaya ya kila namna zama hizi tulizokuwa nazo.
Zama shekhe, zama.
Wamali zamani na aibun siwana, lakini zama zetu hazina matatizo isipokuwa sisi wanadamu ndio wenye matatizo haya na yale, si zama. Wanahju dha zamani bighairi dhanbin, lakini kadhalika tunashambulia na kuyapa matatizo kila mtu anayeishi katika zama. Tunawapa matatizo kila zama bila makosa ya aina yoyote katika zama hizo.
Nasema zamani wazee wetu walikuwa wamekaa vizuri, sio zama hizi shekhe. Ndio maana nalalamika na zama hizi zimeharibika shekhe.
Walau nataka lana zamanu lahajjana, na kama zama zingekuwa na uwezo wa kuweza kutamka, wallahi zingetusuta katika haya ambayo tunayoyasema. Zama zitabaki kuwa zile zile, lakini sisi wanadamu ndio tutakuwa katika hali ya makosa, tutakuwa katika hali ya kufanya mabaya ya kila namna, sio zama. Sikiliza zama. Kwa nini zama zingetusuta katika haya? Zama zingesema maneno yafuatayo: walaisa dhiibu yakulu lahma dhiibin, haijawahi kuripotiwa kwamba mbwa mwitu anakula nyama ya mbwa mwitu mwenzake, haijawahi kuripotiwa katika hali ya namna hiyo. Wayakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini hatari iliyokuwa kubwa, binadamu sisi tunalana sisi kwa sisi, tunatafunana sisi kwa sisi, tunadhuriana sisi kwa sisi, tunaharibiana sisi kwa sisi. Haya ni katika mambo yaliyo dhahiri, hayajifichi katika hali.
Hakika kabisa shekhe, unayozungumza hayo kweli kabisa yani. Yani mdogo wangu mimi amefikia kunidhuru, ameweza yani kuharibu kazi yangu. Maisha yangu yameharibika kabisa yani. Na ndio maana mimi nasema yani kwa kweli.
Lakini sisi tunaofahamu haya na tunayoyajua haya hatupati shida na hali za namna hii, maadamu wewe unaishi katika kundi la wanadamu wakiwemo ndugu, jamaa, marafiki na wengineo. Maadamu unaishi katika jamii hizo, haya kukutana nayo ni vitu vya kawaida. Hebu sikiliza maneno yangu haya, nasema ana alghariq Fama khawfin min albalal, mimi ni sawa na mtu aliyozama katika kina cha bahari. Sasa nini kinachonifanya niogope kulowana? Lakini nitakufariji kwa maneno ya mwisho ya busara sana haya, ambayo kama utayazingatia vizuri yatakuwa na neema na faraja sana kwako na kwa jamii yetu pia kwa ujumla. La tahzan idha jaaka sahamun qatil min aqrabi nnas ila qalbik, usije ukahuzunika hata siku moja utapokujia mkuki wenye ncha kali na wenye sumu kali katika moyo wako. Tena mkuki huo unatoka kwa mmoja miongoni mwa watu wako wa karibu sana unaowaamini. Usije ukahuzunika hata siku moja na hali ya namna hiyo. Fasawfa tajidu man yanzi'u sahma wa yu'idu laka alhayata walibtisama, kwa hakika Allah tabaraka wa taala atakujalia, atakuletea watu ambao watakaokuja kuondosha mkuki katika moyo wako na kurejeshea uhai na kurejeshea tabasamu lililopotea kabla ya hapo. Kwa usiwe na shaka katika hali za namna hiyo. Cha msingi tu ninachoweza kukuambia ndugu yangu, kutokana na balaa ile ambayo limekukuta, Allah atakujalia utapata kazi sehemu nyingine, wala usiwe na shaka tena, inawezekana ikawa bora zaidi kuliko hiyo, lakini kadhalika isiwe sababu ya kuvunja udugu wenu. Cha msingi ukishajua fulani ni adui, ishi naye kwa tahadhari. Allah tabaraka wa taala atajalia kila la kheri. Ukiyashika haya, neema, faraja na amani itapatikana biidhnillah tabaraka wa taala.
Shukrani sana Shekhe. Mwenyezi Mungu akujalie kula kheri. Kwa hakika busara zako zina maana kubwa sana yani.
Allahumma
Umenipa maneno mazuri sana yani. Mimi nilikuwa nimeshapanga kabisa yani. Kwa vyovyote vile naenda kumdhuru mdogo wangu. Yaani ilikuwa nikifika tu nyumbani nachukua panga na mimi naenda kulipiza. Hawezi kuharibu maisha yangu. Lakini wallahi umeurudisha moyo wangu nyuma. Siwezi kuvunja udugu kwa ajili ya kazi. Udugu bado utadumu tu na kazi zinapita. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana. Mwenyezi Mungu akulipe sana Sheikh wangu. Samahani jamani kuharibu darasa lenu.
Shukrani bwana. Pole sana.
Sheikh wangu, naomba uniwe radhi Sheikh wangu.
Pole sana, karibu sana.
Kakangu, samahani sana Sheikh wangu. Inshallah khairi. Samahani sana Sheikh wangu. Inshallah. Inshallah. Shukrani sana inshallah.